Asante kwa neno lako, hatutacheza na Mungu wa Lusia, maana tumepewa macho ya rohoni. Yeye Mungu wa Lusia anajitegemea, hafananishi na kitu chochote. Amesalia peke yake baba yangu, amesalia peke yake. Madharau yangu, mabezo yangu, riabo sakaribose riabo siki, salia peke yako baba yangu. Mungu wa uweza, Mungu wa Lusia, Mungu wa kutenda baba yangu, usiyezuilika mwanaume, nani aliye kama wewe? Umebaki peke yako. Sante kwa macho ya rohoni, na waona walio upande wangu ni wengi, walio upande wetu ni wengi. Asante kwa macho ya rohoni, pokea sifa na heshima, Elikimu mwenye nguvu. Sante kwa neema yako, sante kwa kibali chako, sante Mungu wa Lusia. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Anaongea na kanisa linalompenda Mungu. Ukiwa kipofu hautajua namna ya kutembea na huyu baba wa utukufu. Ni lazima macho ya rohoni yatiwe moyo, macho ya rohoni yawe yanaona, ndugu yangu. Haleluya kwa Mungu wa Lusia. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri. Lengo la Paulo kusema kanisa litiwe macho ya rohoni, liwe linaona rohoni, maana Mungu tunayemwabudu ni roho, ni kwamba lijue mwito Kristo aliyetuita alivyobeba utajiri. Tutakaposhikamana naye hatutakuwa watu wa kawaida. Tutakapotembea naye hatutakuwa watu wa kawaida. Tutakapomwangalia hatutakuwa na macho ya kawaida. Tutakaposhikamana naye tutabebeshwa mwito wake ulio na utajiri mkuu. Tumeona kwa Lusia, mwito wa Lusia ni mkuu, kwa sababu aliyemwita ni mkuu. Mwito wa Lusia ni mkuu, umechanganya dunia, umechanganya wachawi, umewachanganya wakuzimu. Ni kwa sababu alipewa macho ya rohoni, ameangalia aliyemwita, yeye ni mkuu. Katikati ya wachawi ni mkuu, katikati ya waganga ni mkuu, katikati ya wenye madharau ni mkuu, katikati ya wenye matusi ni mkuu. Hakika tumemwona. Haleluya! Ndio lengo la kusema mpewe macho ya rohoni, mjue tumaini la mwito wake, mjue mnachokitumainia kinashinda siku zote, ni kishindi usiku na mchana, wala haina haja kuogopa ukipewa macho ya rohoni. Hauna haja kuangalia magonjwa, hauna haja kuangalia wachawi, hauna haja kuangalia wanaokudharau, maana utakuwa na macho ya rohoni, unauangalia ule wito ambao ni Kristo mwenyewe. Aisee, yuko juu ya vyote. Wachawi wako chini yake, waganga wako chini yake, kuzimu iko chini yake, wala hautaogopa, utasonga mbele. Hautaiangalia dunia inasemaje, hautamwangalia mume wako anasemaje, hautaangalia ndugu zako wanasemaje, hautaangalia wachungaji wenzio wanasemaje, maana umeujua mwito wa tumaini. Siri ni macho ya rohoni, ujue aliyekuita ni nani na amepewa mamlaka gani na ni nani anaweza kukaa juu yake. Ukipewa macho ya rohoni ukayajua hayo, hautaogopa dunia hii. Haleluya kwa Mungu wa Lusia. Anasema mjue mwito wake jinsi ulivyo na utajiri wa utukufu. Kristo Mungu wa Lusia ametuita katika wokovu. Tunaambiwa tuwe na macho ya rohoni, maana yeye ni roho, haonekani na macho haya.
Amen.
Upewe ya ndani, umwangalie kwa ndani jinsi alivyo mkuu, na wewe utatembea kifahari, utatembea kwa maringo, utatembea kwa jazanao.
Amina.
Hata wakikubeza utasema hamujui, maana hamuoni ninachokiona. Utasonga.
Amen.
Tunamuona Lusia amepewa macho ya rohoni, hata wakimsengenya, Niita kimebeba utukufu. Najua aliyeniita yuko juu sana kuliko falme zote. Miungu yote ipo chini yake. Haleluya. Mungu wa Lusia atukuzwe. Mungu wa Lusia yuko juu. Siogopi. Siogopi chochote. Namjua aliyeniita yuko juu, vitu vyote viko chini yake. Haleluya! Ni raha kupewa macho ya rohoni. Wakati wenzio wanaangalia dunia, iwe unaangalia ulimwengu wa roho. Na kilichokamata mambo yote ni ulimwengu wa roho. Hii fake, hii unayoiona na macho yako fake, original iko kule. Ushindi wetu unatoka kule, fahari yetu inatoka kule. Hata dunia hii ikitudharau, nakwambia fahari yetu iko juu. Hapo sasa Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mkiwa vipofu mtachezea, mtachezea Mungu wa Lusia, mtaona kama danadana. Nakwambia mwangalie Lusia, Mungu aliye ndani yake ni danadana, hachezewi, hachezewi, hachezewi. Ni Mungu wa neema, ni Mungu wa kibali, ni Mungu wa upendeleo kwenye maisha yako. Usicheze na Mungu wa Lusia. Umeona Lusia amemaanisha, naye Mungu wake amemaanisha kwenye maisha yake. Nani aliyepewa neema kama ya Lusia? Na ndio maana wamechunguza neema aliyobebeshwa na aibu, wanapata shida, wamempa na majina. Kwani Freemason wako juu ya Mungu? Wako chini yake. Maanake kiwango cha Lusia Freemason wako chini. Maana aliye ndani yake hafananishwi na Freemason. Lusia ameenda viwango vya juu. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yake ameketishwa juu. Atukuzwe Mungu wa Lusia. Ainuliwe baba yetu. Ainuliwe aibu yetu ya msalaba. Alizarauliwa, alitukanwa, alibezwa, alionekana si kitu, ili Lusia apewe heshima, ili wewe upewe heshima. Haleluya, haleluya. Jamani, madharau ni mazuri. Tunaona leo huko barabarani Lusia anasimangwa, Lusia anatukanwa, amebebeshwa matusi ya kila namna. Jeuri yako uko salama. Ya. Wache wamtukane Lusia, wakiacha kumtukana huna jeuri. Wakiacha kumdharau huna fahari. Amewekwa dharauliwe, wewe uone fahari. Wewe umjue Mungu wa Lusia vizuri. Wewe uwe na amani, wewe utetewe, wewe upone magonjwa. Usiowaze waze juu ya Lusia, ndo fahari yako. Piga hesabu, Lusia asingezihakiwa, ungepona wewe. Oh, kumwelewa Mungu ni kazi. Hata Kristo ilibidi avuliwe nguo zote mbele za watu ili mimi na wewe tupokee huo wokovu tulionao. Kitendo cha Kristo kuzihakiwa na kuteswa, tunda la kwake umeliona kwa Lusia. Hii fahari alionayo Lusia ni Goligota. Bila Goligota sijui tungekuwa wapi. Wewe mwenyewe bila Goligota sijui ungekuwa wapi. Sasa Goligota yako imekaa ndani ya Lusia. Na ndio maana najiona hivyo ulivyo. Angalia alivyokutengeneza. Angalia Mungu wa Lusia alivyotufanya jamani. Angalia, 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 angalia. Angalia ulivyotugharamia. Ni nani angeweza?
Yetu. Tutakulipa nini Baba? Tutakulipa nini Baba yetu? Angalia ulivyodhihakiwa. Leo tunaheshimiwa kwa sababu ya madhabahu.